Hapa shekhe wetu wa mkoa anakagua namna mazingira.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mheshimiwa ambaye alikuwa
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kukagua miti hii ambayo ni agizo la mufti wetu kupitia kwake na viongozi wetu wa wilaya, kisha ukaingia katika viongozi wetu wa kikata, na msikiti huu Zamzam ulizingatia mafanikio ya kujenga mazingira ndani ya eneo letu. Mti tuliofikia hapa ni mti ambao ni kumbukumbu ya aliyokuwa mheshimiwa mbunge viti maalum alipokuja kutushika mkono katika jengo letu, lakini alidiriki kupanda mti, na mti huu hapa uko mbele ya shekhe wetu wa mkoa akiushuhudia. Na wakati huo mgeni wetu mwalikwa Kunti yuko karibu na shekhe wetu, na ndio mti wake huu, na umeendelea kuimarika mpaka hivi sasa, pamoja na jangwa hili kwa kukosa maji, lakini tumejitahidi kwa hali na mali mpaka miti yetu ikaendelea kuhuika. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwa ajili ya kuangalia eneo letu la msikiti, ukubwa wake na upana wake, kisha turudi katika mada husika ya msikiti wetu. Asante sana mheshimiwa. Naam, kwa kuokoa muda, Mheshimiwa Sheikh wetu wilaya, ukiongoza msafara huu, naamini kwa maelekezo haya, lakini kubwa zaidi litabaki miongoni mwako. Eneo letu ni hili kama linavyoonekana, kando kando ya miti ile mpaka migunga ile, ikirudi hivi mpaka walioko, kama itapendeza Sheikh wetu wa mkoa, labda tukufikisha au inaweza karidhika. Asante, twendeni. Mkoa huu insha Allah ameamua kutembea kwa mguu juu ya kuangalia eneo na uzito na ukubwa wa eneo letu la msikiti huu insha Allah. Na Sheikh, kiongozi wetu Sheikh wa mkoa, maeneo haya tuliyofika, kwa plani ijayo tunategemea kwamba tupate majengo ya darasa kuzunguka mkoa wetu, kuzunguka msikiti wetu, yaani jengo lingine litakaa upande huu, lakini pia na jengo lingine litazunguka upande ule. Hapa katikati ibaki ni uwanja wa kuja kufanyia shughuli za kidini kama hadhara na mambo mengine kama haya. Asante. Naomba tukunje kona hapa. Nafikiri shekhe, mwisho ni miti hiyo iliyoko na mti usawa mti ule na huo hapa.